Nashukuru sana waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu na kuja kutusikiliza. Kwa majina naitwa Ephraim Swila, ni mkurugenzi wa kampuni ya iNet, kampuni ambayo ndo imetengeneza huu mfumo unaitwa ShuleSoft. Mfumo wa ShuleSoft upo kwa ajili ya mashule na umeanza mwaka 2017 na kwa sasa tuna takriban ya shule zaidi ya 300 na watumizi zaidi ya 100,000 ambao tayari wanaitumia hii program katika kuendesha shule na kufuatia mambo yote ya taaluma. Lakini kutokana na hili janga ambalo linaendelea nchini, tunafahamu kwamba janga la ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya corona umeaffect nchi nyingi duniani, na moja kati ya sekta kubwa ambayo imekuwa affected ni sekta ya elimu. Sasa tunajua nchi yetu bado tunapambana kuhakikisha elimu yetu isonge mbele. Kwa hiyo kwa janga kama hili la corona likitokea nchini na kufanya shule zote zifungwe, kwa namna moja au nyingine litaenda kuathiri kwa kiasi kikubwa sana sekta ya elimu na vile vile itaathiri nchi kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama wadau wa elimu tumeona hatuwezi tukakaa kimya. Hivyo kwa kupitia programu yetu ya ShuleSoft tumeamua kuongezea sehemu au programu nyingine katika ShuleSoft ambayo itaruhusu wanafunzi walioko Tanzania waweze kuingia kwenye programu ya ShuleSoft na waweze kufuatilia vipindi vyote kwa njia ya mtandao wakiwa nyumbani. Kwa hiyo programu itakavyofanya kazi ni kwamba walimu mbalimbali watakaoweza kujitolea na wengine wachache tunao wataweza kuingia katika programu ya ShuleSoft na pale pale walipo, aidha ni nyumbani au sehemu, wataweza kurusha vipindi vyao kwa njia ya mtandao. Hivyo kwa mwanafunzi yoyote kwa kutumia simu ya mzazi wake au kompyuta ataweza kuingia katika programu ya ShuleSoft na kuweza kufuatilia vipindi ambao vinafundishwa na walimu mubashara moja kwa moja. Lakini vile vile wanafunzi wataweza kuuliza maswali, lakini vile vile walimu wataweza kujibu hayo maswali. Kuongezea hapo, vile vile katika programu ya ShuleSoft tumeongeza sehemu ambapo mitihani mbalimbali, vitabu mbalimbali na notes mbalimbali za walimu wataweza kuziweka katika programu ya ShuleSoft kuwasaidia wanafunzi ambao kwa sahizi wako nyumbani na wengine maybe hawajui cha kufanya kwa sababu hawezi akaenda hata tuition, lakini walioko nyumbani walimu wa wanafunzi wataweza kukaa na kupata zile notes na kupata material mbalimbali kama ni vitabu, kama ni mitihani, na wataweza kuuliza maswali na walimu watakuwepo standby katika mtandao wakiweza kuwajibu kwa kupitia programu ya ShuleSoft. Kwa hiyo swala hili tumeamua kulifanya bure kama ni sehemu ya kuchangia mchango wetu katika jamii na kuhakikisha kweli elimu yetu inazidi kusimama. Hivyo tunatoa wito kwa wadau wote wa mbalimbali, kama ni makampuni, ni watu binafsi, watakaoweza kuungana mkono na sisi kuhakikisha kwamba swala hili kweli linafanikiwa na nchi yetu haibaki nyuma katika sekta ya elimu. Kumbuka kupitia ShuleSoft ni swala rahisi na inapatikana kwa njia ya Kiswahili na kwa Kiingereza vile vile, na imetengenezwa na sisi. Hivyo tunatoa wito vile vile hata kwa watu wengine ambao wana namna moja au nyingine, wana njia ambayo itasaidia elimu yetu iweze kuendelea katika kipindi hiki, vile vile wanaweza kuwasiliana na sisi ili tuweze kuungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba elimu ya Tanzania inasonga mbele na hatubaki nyuma. Asanteni. Swali la kwanza limeulizwa, tayari kuna walimu wangapi ambao wako katika hii programu ya ShuleSoft? Kama mwanzoni wakati nimeanza nimesema kwamba programu ya ShuleSoft saizi ina watumiaji zaidi ya 100,000. Katika hao 100,000 kuna wazazi zaidi ya 50,000 na kuna wanafunzi zaidi ya 40,000 ambao wanatumia hii program. Na kwa saizi kuna walimu zaidi ya 3,000 ambao wako tayari katika hii program kutoka kwenye shule mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni endelevu na kinazidi kukua, lakini tufahamu kwamba Tanzania kuna wanafunzi zaidi ya milioni 10 na kuna shule zaidi ya 20,000 na kwa hiyo bado tunataka tutanue wigo kuhakikisha watu wengi zaidi wanafikiwa. Lakini swala lingine umesema, je, hii program tumetengeneza programu mpya au ni ile ile ShuleSoft? Hapana, program ni ile ile ya ShuleSoft. Ila sasa ShuleSoft ilikuwa inafanya mambo machache. Ilikuwa inasaidia kukusanya ada, ilikuwa inasaidia kuandaa matokeo, ilikuwa inasaidia shule kuweza kuweka taarifa zao kiurahisi katika program. Lakini kwa sasa inaruhusu vile vile na shule kuweza ku stream, natafuta jina la Kiswahili, kurusha program mubashara kupitia ShuleSoft. Kwa walimu ambao wako ShuleSoft bado wanaweza kuendelea kuwasiliana na wanafunzi wao mbashara kwa kupitia ShuleSoft. Na wanafunzi wataweza kuingia na kuona vipindi vyote ambavyo walimu wanaendelea kuwasiliana nao kipindi hiki ambacho kuna hili janga la ugonjwa.
Swali lingine limeulizwa, je, tutatoa programu hii bure ndani ya mwezi mmoja peke yake au la? Ukweli ni kwamba tunaweza tukapata experience kwenye nchi nyingine. Wakati tuna mgonjwa mmoja wa corona, serikali ilitoa tamko kwamba shule zote zifungwe. Lakini sasa hizi tuna wagonjwa 12. Kwa swala hili inawezekana ndani ya mwezi mmoja likawa limeisha, ambao ndio ombi letu kwamba wanafunzi warudi mashuleni, lakini kuna uwezekano kwamba bado muda ukaongezwa kutokana na hali inavyoendelea. Kwa hiyo sisi tulichokifanya ni kwamba katika kipindi hiki chote ambacho hali tunaona bado iko tete na bado wanafunzi wamekaa nyumbani, basi katika kipindi hiki chote wanafunzi waweze kuingia na waweze kuendelea kupata masomo bure bila kulipia kitu chochote. Swala lingine la mwandishi umesema vipi kwa wanafunzi ambao wako interior? Kwa serikali yetu saizi tunaishukuru kwa sababu katika kipindi kama hiki tunakataza mikusanyiko, tunakataza mambo ya tuition, tunakataza wanafunzi kwenda kukusanyika mahali. Kwa hiyo mitandao ya simu tayari imesha cover karibia 98% kwa mujibu wa takwimu za TCRA. Kwa hiyo kwa wanafunzi ambao wako interior tunajua wana uwezo wa kutoka sehemu ilipo wakatafuta simu yoyote ya smartphone wakaingia kwenye program na kuendelea kufuatilia taarifa, kwa sababu bila njia hiyo hakuna njia nyingine tena ambayo unaweza ukawafikia wale ambao wako ndani, na kupitia simu za mikononi tu ambazo kwa saizi zimefika karibia Tanzania nzima. Sawa. Darasa gani? Programu ya Shule Soft inafanya kuanzia shule za awali, shule za primary pamoja na shule za sekondari, yani O level pamoja na A level. Na kwa saizi kwa hivi tunavyoongea tayari kuna baadhi ya shule zetu ambazo tayari wameshaendelea kutoa mafunzo kwa kupitia programu ya Shule Soft. Kwa mfano tuna shule yetu moja iko hapo iko Tegeta inaitwa Kanosa. Tayari walimu wameanza kuengage na wanafunzi na kuendelea kuwapa assignment mbalimbali, mitihani mbalimbali na kufundisha baadhi ya vipindi mubashara ili kuwafanya wanafunzi waendelee kuwa active katika kipindi hiki. Programu ya Shule Soft wakati imeanza, mara kwanza wanafunzi walikuwa hawawezi wakaingia. Na hata walivyoanza kuingia walikuwa hawalipii kwa sababu mafunzo ya online ya mtandao moja kwa moja yalikuwa hayapo. Lakini vile vile hizi notes au past papers na material nyingine za pale shuleni walikuwa wanashare pale pale shuleni. Kwa hiyo mwanafunzi alikuwa akiingia alikuwa anaona tu vitabu vya shule ya kwake, anaona notes za shule ya kwake na mitihani iliyowekwa na walimu pale pale. Lakini kwa saizi sasa imeongezwa kwamba hata material za sehemu nyingine kuna walimu ambao watakuwa wanaziweka na zitakuwa zinapatikana kwenye hizo shule. Kwa hiyo mwanafunzi akiingia ataweza kupata hizi material kiurahisi zaidi, sawa, za shule ya kwake pamoja na shule nyingine ambazo walimu wameamua ku contribute. Ina package zaidi ya 20 na kwa hiyo shule ilikuwa inachagua ni package gani ambazo wanataka kuzitumia na tulikuwa tunawachaji according to zile package. Lakini kwa hii mpya iliongezeka sasa tumeiweka bure kuweka urahisi sasa kwenye kipindi hiki.
Kwa hiyo walikuwa wanapata access baada ya kuwa wamelipia, si ndio?
Exactly.